Karibu ndugu mtazamaji, tunakualika katika kipindi chetu Jifunze Kutoka Kwangu. Malengo yetu ni kukufanya utoke pale ulipo na uweze kupiga hatua kifikra. Niendelee kujifunza kwako na wewe uendelee kujifunza kwangu. Siwezi kujua kile unachofikiria ukikaa kimya, na kuomba ucomment, ulike, usikose pia kusubscribe. Jina langu naitwa Paul Kaskia Saidi. Niko hapa kwa ajili ya kazi ya jamii. Nashauri watu, nawapa watu motisha na washauri watu ambao wanakata tamaa. Mada yangu ya leo ni kwamba si kila mtu anapaswa kukusaidia na si kila msaada unatakiwa kuukubali. Sijui kama unanielewa. Sio kila msaada wewe kama binadamu ambaye una nguvu zako, una uwezo wa kutafuta, ukubali kila aina ya msaada. Unajua kwa nini nasema hivi? Kwa sababu tumeona mengi katika mambo ya misaada. Kuwa mtu wa kusaidiwa, kuwa mtu wa kuamini katika kusaidiwa, mara nyingi heshima inakuwa inashuka sana. Kwa sababu ngoja nikwambie, ukitaka kukubali kila msaada unaopewa, amini kwamba si kila mtu anayekusaidia ambaye anaweza akahifadhi kila alichokifanya kwa ajili yako. Kuna watu ambao wanataka wakusaidie ili wewe ubaki uwe mtumwa wao. Ina maana anakusaidia kwa malengo kwamba huwezi kusema kitu chochote kwa ajili yake, huwezi kumshauri tena. Anachokitaka ni kwamba baada ya kukusaidia, ukimwona unapiga saluti, ukimwona unafumba macho anapita, ukimwona unamsujudia, ukimwona unamwabudu. Hawezi kupiga hatua mbili tatu. Mtu yoyote anayekutana naye ni lazima amwambie nilimsaidia mtu fulani. Ndio maana kuna wakati mwingine kuna kauli inasema maskini lakini jeuri. Hiyo kauli kwa namna moja ama nyingine mimi nakubaliana nayo. Kwa sababu gani? Ndiyo, kama binadamu tunategemeana. Hakuna mtu ambaye anatimiza kila kitu. Lakini kuna misaada mingine tunatakiwa kufika mahali kusema kwamba huu msaada siutaki, kwa sababu baada ya kuchukua ule msaada unakuwa ni mtumwa. Naomba nikupe story. Kuna jamaa alialikwa mahali. Baada ya kualikwa mahali, akaambiwa, bwana, sisi tulikaa pale kwa muda mrefu, kwa hiyo tujisevie hapa, tuchukue chakula tule. Wakala chakula, wakala chakula. Ina maana yule jamaa aliyemwalika ndiye aliyempa chakula. Alimuita, hajaomba chakula, lakini akafanya msaada tu, akasema tufurahie tule chakula. Lakini kitendo alichokifanya kilionyesha kwamba yeye alifanya kitu kikubwa kumpa yule bwana chakula. Na yule bwana asingesema kitu chochote kuhusiana na yule aliyemsaidia. Asiweze kumshauri, asiweze kumwambia neno lolote. Kinachokuja ni kwamba yule bwana anasema kwamba yule siku zote huwa anaenda na kula kwao. Ina maana kauli inabadilishwa. Alimsaidia mara moja, alienda kula kwao mara moja, na yeye hajaomba aende kula kwao, alialikwa. Aliyemwalika akawa anamwanika sasa mtaani kwamba yule kazi yake ni kuja kula nyumbani kwetu. Umeona? Kwa hiyo hii video fupi naifanya kwa kukushauria tu kwamba unaweza ukawa maskini lakini ukawa na thamani yako. Unaweza ukawa maskini lakini bado watu wakakuheshimu. Usizani kwamba kuwa maskini ndo kila mtu atakuona wewe huna maana. Ni bora uwe na thamani yako, kwa sababu thamani huwezi kuinunua kwa kitu chochote. Pesa yako haiwezi kununua hekima. Pesa yako haiwezi kununua upendo. Pesa yako haiwezi kununua akili. Pesa yako kuna vitu haiwezi kununua. Na ikiwa wewe umebahatika kupewa hiyo hekima, ukiwa umebahatika kupewa hiyo thamani yako, inabidi hiyo thamani yako wewe mwenyewe uendelee kuilinda. Kwa sababu usipoilinda thamani yako, watu watakunyang'anya hiyo thamani yako na utapatikana katika mikono ya watu. Utakuwa ni mtu wa kusemwa. Sijaongelea kwamba uogope kusemwa na watu. Watu maneno wanasema tu. Lakini nakuambia kwamba si kila msaada unatakiwa wewe ukubali, kwa sababu kuna misaada mingine ya kejeli. Baada ya kuchukua msaada unakuwa ni mtumwa.
Unakuwa una sauti, huwezi kusema jambo lolote, huwezi kutoa maoni yako, kisa tu umesaidiwa. Inatakiwa tuwe maskini lakini jeuri. Jeuri si kwa kuwafanyia watu vibaya, ni kuchagua nani anaweza kunisaidia. Yaani inamaanisha kwamba mtu anapokusaidia kiroho safi sio mbaya, lakini mtu anapokusaidia akiwa na lengo la kukushusha ili awe anakusema kwa watu, huo msaada hauna maana kwako. Naamini jambo hili litakusaidia kukutoa mahali ulipo uweze kupiga hatua. Endelea kujifunza kutoka kwetu. Nachokuomba, piga like, comment, subscribe ili tuweze kupata motisha kufanya video kama hizi za kuelimisha watu na kuwapa watu moyo wale wanaokata tamaa. Bye bye.